Zangu, Msigwa Design and Decoration, kama kawaida tupo katika saiti yetu nyingine ndani ya Kigamboni Mikwambe, katika eneo ambalo ni dogo sana. Ukiliangalia nyumba ndogo sana, lakini vitu tulivyovifanya hapa we mwenyewe utafurahi. Sasa labda kameramani wangu tusogee kwanza kidogo tuweze kuwaonyesha. Tuanzie, nafikiri tuanzie katika chumba cha public. Nafikiri hii ni public, ni nyumba ndogo sana hii. Ni nyumba yenye vyumba viwili na sitting room peke yake, na jiko liko kwa nje. Lakini mteja wetu huyu kwa sababu aliona kwamba nyumba yake ni ndogo na anataka aishi kifalme, kwamba mtu akisogea katika nyumba yake akiitazama aone kwamba kipo kitu kilichofanyika na aishi kama wanavyoishi wengine. Nyumba sio mpaka uwe na ghorofa bwana, unaweza ukawa na nyumba yako ndogo, lakini ukafanya vitu kama hivi kiasi kwamba ukikaa katika nyumba yako ukafurahi, ukajisikia amani. Na kama mnavyoona, hii ndiyo kazi ya Msigwa Design and Decoration katika namna ya mambo yetu jinsi tunavyoyafanya. Karibu sana, ushindwi, ni rahisi mno. Tunatumia vifaa ambavyo vinapatikana rahisi sana na ni gharama nafuu sana, wala hatutaki mambo mengi sana, ila kutokana na kitu tunachokifanya wewe mwenyewe utafurahi. Sasa hebu huku ni chumba cha public ambacho sijui itakuwa ni watoto au wageni, anajua mwenyewe, sisi kazi yetu tushafanya. Sasa hebu twende sitting room kidogo, tukamuonyeshe eneo la sitting room pia jinsi gani ilivyo na kadhalika. Hicho ni chumba na hapa ni choo cha mtu wa huku. Hapa ni sitting room hapa, kama unavyoona ni ndogo lakini inafurahisha, inafurahisha sana kama unavyoiona, inavutia. Nafikiri hapa tutakapomaliza masuala mengineyo ya finishing, rangi na kadhalika, utaipenda. Sio ndogo, lakini tuingie chumba cha master sasa, tuone master napo ni kitu gani ambacho rodi. Kuna watu humu. Aha, hii nayo ni master. Naona jamaa yetu hayupo leo, huyu ndo kama kawaida anatuangalizia angalizia mambo ili yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo hapa sijui mtazamaji kama ataona vizuri. Hapo nafikiri kameramani wangu inaonekana vizuri.
Yeah.
Vitu kama hivi ndivyo ambavyo Msigwa Design and Decoration tunavyovifanya. Ni kawaida sana, hata wewe unaweza. Sasa naomba tukamalize tu kutokana na muda, twende jikoni tukamwonyeshe nako jikoni, vibarazani ambavyo vitu vinafanyika, ili mtazamaji wetu na yeye mwisho wa siku aweze kufurahia kazi za Msigwa Design. Huku ni nje, hili ni eneo la baraza la kupumzikia, lakini kama mnavyoona na jiko lake liko pembeni. Ni simple sana, lakini safi kabisa. Naomba uonyeshe na jikoni taratibu, ni njia simple tu vitu ambavyo mtazamaji wetu anaweza akaviona kama hivyo. Nafikiri mtazamaji ameona. Sasa kwa kumalizia, nasema kwamba Msigwa Design and Decoration tunahusika na mambo yafuatayo. Ina maana baada ya kuwa wewe umekamilisha boma lako, umepaua, tunapoingia katika masuala ya kuja katika gypsum, sisi tunaanza kudeal na mambo ya blundering, na tunapenda iwe hivyo kwa sababu kutokana na kile mteja ambacho anaweza akakihitaji baadaye. Ila kama blundering atafanya mtu mwingine, hatukatai. Je, kile utakachokuja wewe kuchagua au kupendezwa nacho tukiweke sisi, kitakuwa kimeendana na mazingira ya blundering ambayo fundi wa kwanza aliyafanya?
Si mbaya kama ulishapiga blundering, sisi tunafanya. Hata kama ulishafunika gypsum board, sisi tuna uwezo wa kudesign kile ambacho wewe unachokitaka. Kwa hiyo tunadili na mambo ya blundering, gypsum, kufunika kabisa na masuala ya decoration, kila kitu. Pia vile vile color point, tunaanzia kufanya skimming mpaka kupiga rangi na aina zote za rangi unazozijua, mfano cone mixer, drewa na kadhalika. Hizo zote wallpaper zote, sisi Msigwa Design and Decoration ndiyo kazi zetu. Kwa haya machache, nashukuru sana. Tukutane katika saiti zingine, tuendelee kuwaonyesha mambo.